Unabii ni kinga, unabii ni dawa inayotibu matatizo yote yanayohusu utawala. Utawala wa aina yoyote ule, ukiingiwa na matatizo ya aina yoyote ile, matibabu yake au kurekebisha au matengenezo yake yanatokea katika unabii. Umasikini ni tatizo la utawala. Umasikini tatizo la utawala. Vita ni tatizo la utawala. Migogoro ni matatizo ya utawala. Afya, magonjwa ambayo yanalenga afya za wanadamu ni matatizo ya utawala. Unayatibuje haya mambo? Prophecy, unahitaji unabii. Hebu nitolee mfano mmoja mdogo sana ambao umetokea hapa nchini mwetu, alafu na ikatugharimu kama taifa, lakini pia ikamgharimu mhusika mpaka 2020 ile mwishoni huko, manabii wote, kila nabii anasema naona nusu mlingoti pale Ikulu. Mwingine anasema naona giza pale Ikulu. Yaani manabii wote wa nchi hii walishaonyeshwa kifo cha Rais Magufuli. Yaani wote walionyeshwa, lakini yule baba alipuuza. Alipuuza, alipuuza kabisa, alipuuza kabisa. Rolinga alionyeshwa, akaona bendera iko nusu mlingoti, nabii wapo Dar es Salaam. Kule kwa Suguye naye pia alionyeshwa kwamba kuna giza limeingia. Kuna nabii mmoja ipo kule nafikiri ni Mwanza, anahusika na mambo ya ukombozi, naye pia akaonyeshwa tena, yeye akaonyeshwa miwili, nusu mlingoti miwili, Zanzibar na hapa Tanzania akaonyeshwa. Lakini watu walipuuza, watu walipuuza, wahusika walipuuza. Walivyopuuza, nini kimetokea? Nabii hana nguvu ya kuja kukuamrisha, hana. Yeye ambacho anafanya tu anakupa ujumbe basi. Nini kimetokea? Rais wetu Magufuli ameondoka, amekufa, ameondoka, ameenda. Lakini asingepuuza zile prophecy, nakwambia till today, mpaka leo angekuwepo. Mpaka leo angekuwepo, nasema angekuwepo mpaka leo hii. Ukienda kule Zanzibar, Maalim Seif asingeondoka. Asingeondoka. Prophecy ilikuja kabisa ikasema nusu mlingoti Zanzibar, nusu mlingoti Tanzania. Sasa ambacho pale kitakiwa kifanyike ni muhusika aliyetajwa kumfuata yule ambaye ametoa ile prophecy, bana, umeona nini? Je, Mungu amekupa aina gani ya maelekezo? Wakati mwingine unaweza ukatoa prophecy kama hivi hapa. Kuna baadhi ya maelekezo huwezi kuyatoa public hivi, yani huwezi. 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 Yaani sio kila kitu utamwaga hadharani hivi, huwezi. Lakini baba yetu yule yeye alipuuza kabisa, alipuuza kabisa. Nini kimetokea? Baba ameondoka. Lakini watumishi wa Mungu walisema nusu mlingoti, nusu mlingoti, nusu mlingoti, nusu mlingoti. Mungu ameniambia wakati ulioko sasa ni wakati wa kuzihesabu namba za ndani. Naomba hapo nitafsiri, mwenye masikio atakuwa amesikia, mwenye macho atakuwa ameona, ambaye hajaelewa basi sasa. Lakini Mungu ameniambia nizihesabu namba za ndani. Mungu amenipa majibu ya huu mtihani kwa asilimia zaidi ya robo tatu, kwa asilimia 75 mpaka 80. Lakini asilimia zingine 20 mpaka 25 ni za wahusika. Kwa Mungu ananiambia hesabu hiyo ni hesabu ya ndani. Mungu akanionyesha switch kama switch hivi au kama socket ile zile za zamani zile ambazo zilikuwa zina meno matatu hivi, alafu huku unatumika nani cable huku waya na huku na huku hivi. Akaniambia angalia hiyo switch ina namba katikati ya ndani alafu za nje. Mungu akaniambia hesabu namba hizi za ndani, hizo ndio zina majibu, za nje hizi ziache kwanza, sababu swali ambalo liko linahusu hesabu za ndani. Kwa hesabu namba za ndani. Kuna mimi nitafanya kama Mungu alivyoniambia, Nizihesabu namba za ndani, na namba hizo nitazihesabu, na naanza leo kuzihesabu. Mungu alinionyesha mwezi ule wa 5 katikati, nikajiona nilikuwa napita barabarani, nipo kwenye gari, nikachungulia nje, nikaweza kuwaona. Nikamwona waziri mkuu ambaye ni Kassim Majaliwa, waziri wa nchi yetu ya hapa Tanzania. Kama yeye ndio mkubwa pale. Alafu nikaona na viongozi wengine, mawaziri wengine, nikaona pia na wakuu mbalimbali wanacheza mpira. Wapo kwenye uwanja wa mpira wanacheza mpira. Lakini ile baba nilimuona katika hali ya ujana. Yaani si katika hali ya utu uzima ambao muda huo nao. Lakini nikawaona wale wote wamevaa jezi nyekundu. Wamevaa jezi nyekundu. Alafu ule mpira wanacheza wenyewe. Wanacheza wenyewe. Hakuna timu pinzani. Wanacheza wenyewe, lakini wamevaa jezi nyekundu. Pale ni Mungu amenionyesha kwenye namba ya ndani. Namba ya ndani ni ipi? CCM. Ukitafsiri pale watu kuvaa jezi nyekundu maana yake ni kitambulisho au identity. Kitambulisho. Kucheza mpira, kwanza ule ni mchezo wa kutafuta ushindi. Katika mchezo kuna kushinda na kushindwa. Kwa wale wanatafuta ushindi. Sasa lakini jezi waliovaa sio ya kwao, wamevaa jezi nyekundu, lakini pia walikuwa wanacheza wenyewe, hawana mpinzani, hawana mtu wa kumpinga. Tatizo tu wamevaa jezi nyekundu. Nani mwenye identity nyekundu? Ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa lugha rahisi sana tunavyoongea sasa hivi hapa, tukubali tuikatae, ugonjwa mliokuwa nao CCM ni wa Chadema. Chadema wanakwenda kuharibu saikolojia zenu, na wengine mpaka muda huu tunaongea hapa saikolojia zimeshaharibika, zimeshaharibika kabisa. Watu hawatasema, lakini ndani ya mioyo yao Mungu ananiambia wanacheza mpira wa Chadema. Wamevaa jezi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wamevaa ile jezi. Mungu ananiambia namba ya ndani hiyo, namba ya ndani hiyo, angalia, wamevaa jezi hii. Hawana mpinzani, hawana mtu wa kushindwa, hawana mtu wa kuwapinga, lakini wamevaa jezi nyekundu. Wamevaa jezi nyekundu. Lakini pia katika yale maono pia niliona walioko nje sasa, walioko nje ya ule uwanja wanawaletea resistance. Yani ile nini ile nasema vile vipingamizi vile, ile misukumo, watu walikuwa wana resist. Ndio maana wakavaa ile jezi, wakaanza kucheza mchezo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa lugha rahisi tunavyozungumza sasa hivi, CCM kuanzia viongozi, waziri mkuu pale kuteremka huko, wote sasa hivi wale jamaa kiroho wameshawaharibu, wameshawa destroy vibaya mno sana, na wanakwenda kuwapoteza, na mnakwenda kupotea. Mnaweza msipotee 2025, mkaja mkapotea 2035 au na 40. Bwana asifiwe sana. Hebu nisiyaongee haya. Lakini kwa nini Mungu ameniambia nigusie hivi vitu? Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu yuko mteule wa Bwana. Yuko mteule wa Bwana. Kwa hiyo Mungu ananiambia sasa hivi, yale niliyokuonyesha mwezi wa 5 katikati kule, yale niliyokuonyesha tiba yake ndio hii sasa. Tarehe 21 kuja 22 ndio Mungu akanionyesha hivi kwamba mama yangu mzazi aliyenizaa mimi, nikamwona mama yangu amekuwa rais wa nchi hii Tanzania. Kiuhalisia tu katika mwili mama yangu hata ubalozi hana. Mama yangu kwanza tayari ameshastaafu kazi, yuko tu nyumbani anafanya shughuli zake za kawaida tu ndogo ndogo za kawaida, hana uongozi wowote.
Hana uongozi wowote, hata ubalozi hana. Lakini kwenye maono nikaona mama yangu amekuwa rais. Na pia nikaona mama yule amefurahia sana kupata ile nafasi, amefurahi mno, nikaona yuko happy sana, yani ana furaha sana. Lakini nikasikia sauti ya Mungu pale inaniambia, yani kama Mungu akawa anaongea ndani yangu kwa sauti, kwa njia ya ufunuo ndani yangu, akaniambia kwamba shida ya mama yako kaacha watoto, amewaacheni. Shida ya mama yako amekuacheni. Na pia nikaona mama yule alikuwa ana watoto wengi tu, wengi tu, watoto wengi, lakini watoto wake wote amewaacha. Kwa shida ya huyu mama kaacha watoto. Ni kweli amefurahi, lakini ameacha watoto. Akaniambia hivi, mwambie mama yako na utumie lugha nzuri ya kumweleza kwamba umeacha watoto. Hawa watoto ndio wenye kukusaidia, hawa watoto ndio wenye uwezo wa kukusaidia kuinuka, hawa watoto ndio wana uwezo wa kufanya ukawa imara. Basi nikamweleza yule mama. Nilipomweleza mama yule, bahati nzuri alielewa. Kwenye maono alielewa. Lakini pia nikaona kwa sababu anaacha watoto, nikaona hivi kwamba hafiki mbali. Hafiki mbali. Nikaona kama ana miaka miwili mbele. Ana miaka miwili mbele, imezidi sana ni mitatu. Imezidi sana ni mitatu. Uongozi wake unakwenda kuharibika complete, unakwenda kuvurugika. Na ile sifa ya Mungu juu yake inakwenda kuondoka kwa sababu ameacha watoto. Ukichukua hizi mbili, ndoto hizi mbili na ile ya kwanza, utagundua ile ya kwanza imeonyesha ugonjwa, ya pili imeonyesha matibabu. Nikitafsiri ya kumuona mama yangu mzazi mimi amekuwa rais, nikitafsiri kibibilia, narudia, nikitafsiri kibibilia kwa mujibu wa Biblia, ukiona mama amekuwa rais, tafsiri ya mama kibibilia ni kanisa, sio mtu, ni kanisa. Yaani nasema hivi, katika Ufunuo wa Yohana inapozungumza kuhusu habari ya mwanamke, maana yake ni kanisa. Ukitafsiri jenda ya kike kibibilia ni msaidizi. Mungu akamfanyia Adamu msaidizi. Ukitafsiri msaidizi kwenye Mathayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukichukua usaidizi, ukamchukua Roho, ukachukua na kanisa, unapata kitu kinaitwa huduma, ministry, huduma. Kwa hiyo ukichukua hayo yote, manake yuko mtu ndani ya kanisa anakwenda kuwa rais. Lakini huyu mtu sasa, uzembe ambao anaweza kaufanya ni wa kusahau watoto wake ambao ndio wana uwezo wa kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Hapa naomba nipaongee vizuri, maana panaweza pakaleta mkanganyiko, watu wakafikiri kwamba watoto wake labda ni watu wa imani yake, au watoto wake kweli pale nyumbani. Naomba nipaongee vizuri. Ukitafsiri kibibilia, mwanamke ni kanisa, au mwanamke ni mtu wa Mungu, au ni huduma za kimungu. Na watoto wa kanisa wanaitwaje? Wanaitwa wana wa Mungu. Okay. Mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli bila kujali dini yake ni mtu wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Anasema hivi, wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa wale wanaoamini katika haki, wanaoamini katika wema, ambao wema hawaongei mdomoni, unatokea ndani ya moyo. Mungu ananiambia nimwambie huyu ambaye anakwenda, nimwambie huyu ambaye Anahusika. Naomba tu nitumie lugha hiyo, ila mwenye masikio atasikia na ataelewa. Nitumie lugha ya future, lugha ya mambo yajayo na yaliyopo. Huyu mhusika kaacha watu wenye haki, kaacha watu wanaojua ukweli, ameweka ambao sio. Huyu mhusika anakwenda kuacha watu ambao ndio wanajua. Watu wa Mungu amewaacha. Mtu wa Mungu, okay, hatumtafsiri mtu wa Mungu kwa dini yake. Yaani mtu wa Mungu hatafsiri kwamba yeye ni Mkristo. Mtu wa Mungu hatafsiri kwamba yeye ni Muislamu. Katika ibada ipi ya kumwamini Mungu, kuamini haki, kuamini ukweli, kusaidia familia, kusaidia nchi. Huyo anaitwa ni mtoto. Kwa hiyo Mungu ananiambia huyu mtu anakwenda kuacha watoto. Huyu mtu anakwenda kuacha watoto. Lakini Mungu ananiambia hivi, mwambie, mshauri na atakuelewa tu. Ukimshauri atakuelewa na atafanya. We mwambie. Na mimi niko hapa nasema, naomba tutumie tu hii lugha ya katikati hapo, kwamba wewe ambaye unajijua kabisa kwamba wewe ndio unahusika na hili jambo, najua kabisa umeshaelewa, yaani umeshajua kwamba ni wewe. Kachukua watoto. Kachukue watoto haraka. Kachukue watoto. Watoto gani hawa? Wana wa Mungu. Narudia tena, wana wa Mungu wanajulikana. Wale wanaoogopa dhambi, wanaoogopa maasi, wanaoogopa kudhulumu. Kuna mtu kudhulumu, kuna mtu kwake kutapeli kawaida, kuna mtu yeye kuiba kawaida. Hawa watu wana historia, wana historia. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Hawa watu wana historia. Wana historia hawa, wana historia, wana historia. Yaani najua fika wewe unanielewa. Hawa watu wana historia, angalia historia yao ikoje, imekaaje, inasema kabisa, inazungumza. Sasa hawa watu umeacha watoto ambao wana historia nzuri, unachukua watu ambao historia yao Mungu ananiambia nikwambie, na mimi nakwambia kabisa. Na Mungu ameniambia kwamba ninaloongea hapo utalielewa. Na mimi naomba Mungu kabisa ulielewe. Na Mungu akutie nguvu, na Mungu akuwezeshe uweze kulielewa. Sasa hivi watu wanacheza mchezo wa Chadema, wana hofu. Wamejawa hofu, wamejawa wasiwasi, saikolojia zimeharibika, mioyo imepondeka. Mungu ananiambia ni kweli, lakini tiba, inua watoto, inua watoto, inua watoto. Hawa watoto wameshikilia nyama. Okay, mengine sitaki kuyaongea hapa. Wameshikilia nyama na supu, zipo kwenye bakuli, tayari wana vitu ndani yao, yani tayari wana vitu ndani yao vya kufanya, wanavyo. Tatizo, mama, umeacha watoto. Kwenye lugha ya nini? Lugha ya ndoto. Kama nimemuona mama yangu mzazi ameacha watoto. Kwa nini nayazungumza haya leo hii? Mkono wa Mungu ninavyoongea sasa hivi hapa uko CCM. Narudia, mkono wa Mungu tunavyoongea sasa hivi uko CCM. Utukufu wa Mungu kwa sasa hivi uko CCM. CCM nisikilize. Mama yangu nisikilize tu, naongea kwa upendo ulio mkuu. Utukufu wa Mungu kwa sasa hivi uko CCM. Uko CCM. Kwa nini uko CCM? Kwa sababu CCM kuna mteule wake. Utukufu wa Mungu upo CCM kwa sababu ya mtu wake ambaye ni rais ajaye, ambaye ni Josephat Gwajima. Utukufu wa Mungu uko kwenu. Nilizungumza mimi mwaka 2014, nikashauri, nikaambia baadhi ya watu wafikishe kwenye uongozi mkuu wa Chadema kipindi kile, nikamwambia hivi, utukufu wa Mungu kwa sasa hivi uko wapi? Chadema.
Kwa sababu rais ajaye kwa kipindi kile ni Slaa, Dr. Slaa. Na nikamwambia hivi, hata kama Slaa asiposhinda urais ataleta mabadiliko makubwa mno, ana nguvu hiyo. Nikapeleka ule ujumbe kwa baadhi ya viongozi mbalimbali, naomba tu nisiwaseme jina, kabisa nisitaje jina ili tu kuwalindia hiyo. Nikamwambia nendeni mkashauri, mkawaambie hivi, kipindi kile cha Ukawa, nikamwambia hivi, rais mteule ni Dr. Slaa. Slaa anakwenda kuwa president, na hata kama ikifanyika dhulma, mteule wa Bwana ni Slaa, ataleta mabadiliko, kutakuwa na changes. Nikawapa na mfano ili wakaenda kuongea kule waweze kueleweka. Nikamwambia hivi, mwape na mfano wa Maalim Seif kule Zanzibar, pamoja ndio hakuweza kuwa president, lakini angalia changes za kikatiba, mabadiliko yale ya kuwa sijui rais na makamu wa rais. Kwa hiyo mwekeni Slaa, msiangalie mapato ya watu, mapato yanaweza yakaja na kuondoka. Nikazungumza, sijakaa sawa, nasikia kuna gia angani zimebadilishwa, ameingia Lowassa. Nikasema oh, hapana. Nikaambia, nikashauri tena kwamba Mungu ameonyesha hivi kwamba nimemuona Lowassa yupo kwenye baskeli, huyu mtu yupo kwenye baskeli, alafu hawezi kuchochea, ataishia katikati na atarudi kwake. Nikaenda nikawaambia pelekeni hii kitu mkashauri kwamba huyu mnayemchukua ataishia katikati. Sasa bahati mbaya sasa ndio hivyo, kipindi kile bado yani sasa sijui kama huo ushauri ulifika au hukufika, mimi sasa sijui kama mwenyekiti wa Chadema Mbowe, sijui kama yule baba ule ushauri ulimfikia au hakumfikia. Kwa kweli mimi sijui kabisa, lakini nilipeleka prophet kwamba pelekeni hii, waambie Slaa asimame. Na leo hii nasema kwa sababu gani? Kipindi kile utukufu wa Mungu ulikuwa kwao. Sasa angalia utukufu wa Mungu ulivyoondoka tu, angalia miaka karibia 6-7 hivi, Chadema wametembea katika uvuli wa mauti. Na sio Chadema peke yake, imekosti mpaka na raia wengine. Yaani sio wao peke yao tu, maamuzi ya kiongozi mmoja yamekosti watu wengi sana. Mtu mmoja, si peke yake tu, sio tu chama chake tu, na wengine imekosti. Lakini pia nikasema marais wako watatu kipindi kile, Dr. Slaa, James Mbatia na Magufuli. Katika watatu rais yuko hapo katikati. Lakini kwa upande wa Chadema rais wenu Dr. Slaa. Nikasema kwa upande wa CCM, kama mnaweza mchukueni James Mbatia mlete aingie huko CCM, alafu mumpe nafasi, au mkishinda kabisa Magufuli. Nilizungumza hicho kitu na nikashauri, nilishauri kabisa, nikapeleka tuache. Leo hii nasema tena, utukufu wa Mungu sasa hivi uko CCM. Kwa sababu gani? Mteule wa Bwana yuko pale. Hapa siongelee udini, siongelee Ukristo hapa. Naomba watu wasije wakaleta mambo ya udini hapa. Mimi siongelee udini. Prophecy inakwenda kwa mtu yoyote ambaye Mungu anamuinua kwenda kuwa senior. Tunaongea leo hii utukufu wa Mungu uko wapi? Uko CCM. Hakuna anayeweza, hakuna atakayeweza kupambana na Gwajima. Hakuna. Huu upinzani wote huu hawamwezi yule jamaa, hawamwezi. Kwa nini? Utukufu wa Mungu upo kwake. Sasa cha kufanya tu vizuri tu, hata Nyerere ametawala karibia miaka 24 nafikiri, ndio akamwachia Rais Mwinyi, aling'atuka, akasema nang'atuka, akaachia. Kwa sababu gani? Utukufu, ameangalia utukufu.
Wa nani? Wa watu wa nini mimi sijui. Alafu akaachia, akampa Rais Mwinyi, naye akaendelea, na ndio ikawa taratibu hivyo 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 mpaka leo. Hichi kijiti kipeleke, mpe mteule wa Bwana. Kwa sababu zipi? Isipotokea hivyo, naona utukufu ukihama, naona utukufu huu ukihama, na kama huu utukufu hautahama, naona kuna crisis, kuna mpasuko, naona kuna mpasuko. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenionyesha na amenipa itiba, lakini jambo hili nikiliweka kwenye mizani, kuna mmoja lazima akae, mmoja asimame. Katika vyama viwili, CCM na Chadema, kuna mmoja lazima akae, mwingine lazima asimame. Sasa basi, maamuzi haya yasipofanywa, inawezekana CCM ikakaa, Chadema ikasimama. Na Mungu ameshaniambia kwamba sasa hivi tunapoongea, viongozi wote, si wabunge, sijui mawaziri, tunavyoongea sasa hivi wamevaa jezi nyekundu. Maana yake wameshakaa. Wameshakaa. Sasa mama yangu, ili uweze kuokoa hichi chama, ili kiweze kuokoka, mteule wa Bwana huyu, pass over, pass over, peleka kijiti hiki, kipeleke kiende tu. Mimi ningekuwa na fursa ya kuzungumza hivi ana kwa ana, nisingeongea hapa kwenye mtandao, lakini inabidi niongee hapa ili yaweze kukufikia. Nilishauri hivyo mwaka 2014, 2015 nilishauri hivyo. Sina uhakika kama ushauri ule ulifika au la, sina uhakika kabisa, sina uhakika huo. Lakini ninapozungumza hapa najua kabisa na uhakika hizi habari zitakufikia. Kuna huyu atachukua, kuna huyu atachukua, huyu atachukua, na habari itakufikia. Kwa mimi nashauri tu kwa upendo ule mkuu, sio kudhalilika. Nyerere pia, baba yetu, baba wa taifa Mwalimu Nyerere, yeye pia alivyong'atuka pale haikuwa kudhalilika. Ndio amekuwa baba wa taifa mpaka leo hii. Ndio amekuwa baba wa taifa mpaka leo hii. Ndio amekuwa anaheshimika mpaka leo hii. Ameheshimika mpaka leo hii. Lakini kiuhalisia, kwa historia, angesema anaendelea, mambo ambayo yangetokea angekuwa kama ya rais marehemu wa Zimbabwe. Angekuwa kama vile. Ni kweli amesaidia Zimbabwe, lakini utukufu ulivyohama yeye hakuhama nao. Angalia kitu ambacho kimetokea kwake. Lakini nina uhakika asilimia zaidi ya 100 kuna mmoja lazima akae. Kuna mmoja lazima akae. Naomba nitumie lugha hiyo, mmoja lazima akae. Aidha CCM ikae au Chadema ikae. Tunapoongea sasa hivi hapa, vyama ambavyo vinamiliki utukufu wa Mungu kwa sasa hivi katika uongozi ni viwili tu, Chadema na CCM. Wengine hawa wote ni ufuasi, aidha kwa mama CCM au Chadema, wote. Lakini kwa sasa utukufu mnao nyinyi. Hata wachawi wanajua, hata wachawi pia wanajua kwamba kwa sasa hivi ndoo iko huku, kwa sababu Mungu anapotamka kwa ajili ya nchi, Mungu anaposema kwa ajili ya nchi, wanajua, washirikina wanajua kwamba hii ndoo iko huku. Kwa hiyo hebu tumharibu huyu mtu, tuharibu hichi kitu ili hii ndoo huyu mtu asipokee. Wanajua kabisa, yani wanajua kabisa kwamba kikombe cha ushindi kiko hapa. Wanajua, lakini hawasemi. Kuna watu wana interest zao binafsi katika vyama. Mtu yupo kwenye chama kwa ajili ya interest zake binafsi, sio kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya nchi. Kuna watu watakuwa ni marafiki zako, watu wa karibu sana, Lakini sio kwa interest yako wewe kama rais kufanikisha interest zao binafsi. Wapo kabisa, wapo kabisa. Mimi hata ukiniambia nikutajie, na uwezo wa kutajia kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Lakini Mungu hakunipa hilo. Mungu amenipa hili na naambatanisha na ushauri wangu huu kwamba hebu hichi kijiti kipeleke, kipeleke, kipeleke tu vizuri tu, kiende tu vizuri, na utakuwa ni mama wa kwanza wa kihistoria, mama wa kwanza mwenye kuheshimika sana. Leo hii tumepata baba wa taifa, mama wa kwanza wa taifa ambaye hata kaa asaulike. Wewe ni wewe. Ni vizuri kutengeneza legacy ambayo vizazi na vizazi haviwezi kusahau. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Marais wanaweza wakawa wengi, wengine hata ukawasahau, lakini kuna marais ambao hawawezi kusahaulika. Wewe ni mmojawapo kati ya wale ambao hutaweza kusahaulika. Kila siku utakuwa sample, utakuwa mfano, kila mtu atakuongelea tu wewe kwa mfano. Na ninaomba nieleweke, sifanyi kampeni ya mtu hapa, sifanyi kampeni. Ninachokizungumza ni Mungu aweze kutusaidia Watanzania wote. Naomba kabisa nisichukuliwe hivyo, na kama huu ushauri haufai, naomba tu muache tu. Hatuna haja ya kwanza hivi na vile, hakuna haja, hakuna haja. Mimi ni mtumishi wa Mungu tu, lakini pia ni Mtanzania, mtoto ambaye amezaliwa katika nchi hii, naipenda nchi yangu. Kwa hiyo wakati mwingine pia Mungu anapokutumia kwa ajili ya nchi yako ni vizuri hesabu namba ya ndani, na hiyo hesabu ndio hii sasa ambayo nimeisema kwamba hii hesabu inatakiwa ifanyike vizuri. Jibu liko hapa, na kaeni chini mpime, mtaona nayoongea. Myapime tu, myapime tu, myapime tu. Tunakoelekea huko mbeleni, mama yangu, nikwambie tu ukweli, resistance inakwenda kuwa kubwa kwako. Kama leo hii wamekutukana kidogo, tunakoelekea watakutukana sana, na moyo wako utashindwa kuvumilia, na utakaposhindwa kuvumilia utafanya maamuzi ambayo yatakuwa ni ya ajabu sana. Alafu ile legacy yako yote ulioijenga inakwenda kuharibika ndani ya siku moja au mara moja, inakwenda kufutika kabisa. Alafu pia hebu tu nisiongee mengine, Mungu akinipa nafasi nitaongea tu vizuri, lakini hebu tu leo niishie tu hapo. Kwa hiyo sifanyii mtu kampeni, sifanyii chama. Ndio maana niliongea pia kwa Chadema na leo pia naongea kwa CCM. Mimi sina chama na sitaki, sina chama. Kwa nashauri CCM, Chadema, ACT, DP, wote hawa ni Watanzania. Hata kama ningesema naamua kwamba leo hii hapa labda niwe na chama fulani, still bado mimi ni Mtanzania tu, bado ni Mtanzania tu. Kwa hiyo naomba nisieleweke katika jezi ya chama. Sina chama kabisa, nifuatilieni, sina kabisa. Kwa nashauri kwa maslahi ya nchi, lakini pia nawashauri CCM kwa sababu utukufu wa Mungu upo kwenu. Basi hebu fanyeni hili, kijiti hiki hebu kiende, mengine yote tunyamaze tu, tufunge macho tunyamaze hivyo, alafu kijiti kiende, tutaona jinsi Mungu atakavyotuinua. CCM hamta collapse, hamtaanguka. Lakini mkisema tu mmepeleka kijiti kwingine, tuko hapa, kila mtu tutajionea. Chadema inakwenda kusimama, Chadema inaenda kusimama, CCM inakwenda kukaa. Tunavyoongea sasa hivi hapa, Chadema imesimama tayari, imesimama. Kipindi cha nyuma hapa ilikuwa tayari imeshakaa, lakini kuanzia Disemba mwezi wa 11 Chadema imeanza kusimama na imesimama. Nyinyi hamuiona katika roho, lakini mimi Chadema kwenye roho naiona imesimama, imesimama.
Na viongozi wote wa CCM na wenyewe pia wameshavaa jezi ya Chadema, wamevaa wote, hawawezi kusema, lakini mimi kwenye ulimwengu wa roho nawaona wameshavaa. Sasa chama hiki ili kiweze kusimama chenyewe, alafu huyu akae. Sasa hivi utukufu wa Mungu upo kwenu. Kuna vitu vingi sana, ziko alama nyingi, zingine hapa siwezi kuziongea, nyingi sana ambazo zinaweza zikafanya nyinyi mkasimama. Ziko nyingi sana hizo alama naziona, lakini simbo ya kwanza iliyo kuu, utukufu wa Mungu kwa nani? Kwa huyu. Lakini mkisahau watoto mmeisha. Muhusika hapa ananielewa. Mungu anapokuweka, Mungu anapotoa, Mungu anapotoa, anaporuhusu watumishi wake watoe ushauri, Mungu anaporuhusu maneno yake yapite, maana yake Mungu anataka kuona.